Na mtazamaji, watu wanne wakiwemo wanafunzi watatu wa shule ya msingi ya Tot wameuawa katika eneo bunge la Marakwet Mashariki kwenye uvamizi wa punde zaidi wa mifugo.
Na watu wengine watano pia wamejeruhiwa kwenye tukio hili. Inaarifiwa kwamba wavamizi waliwashambulia wakazi wa Tot kabla ya kuiba mifugo zaidi ya 400 kwenye tukio hilo la alasiri ya leo.
Na waliojeruhiwa wamelazwa hospitali ya rufaa ya Kapsowar wanakoendelea kupokea matibabu.
Naam, kwa sasa hali ya taharuki imetanda eneo hilo.
Na tukio hili likijiri siku chache tu baada ya watu wengine watatu kuuawa katika eneo hilo.
Naam, jamaa za watatu hao wangali wanajiandaa kwa mazishi.
Watoto watatu wa Tot Primary School kuuawa mchana, wahalifu kukuja na kufungia askari kwa kambi, watu 200 wakiwa na bunduki, na ni Kenya na ni mchana.
Yale tunataka tuseme ni kwamba kule Kerio Valley hakukaliki tena. Kule Kerio Valley maisha si maisha tena. Maisha ya binadamu huko Kerio Valley imekuwa maisha kama ya panya. Watu wanauliwa kila siku.